Al Kheri Online TV.
Mengi mengi.
Nashukuru sana kwa kunikabidhi. Ndugu Pendo, mwenyekiti wa IWPG, ndugu viongozi mbalimbali wa HWPL, ndugu viongozi wenzangu, Jumuiya ya Maridhiano na Amani mliopo hapa, viongozi kutoka asasi mbalimbali za kiraia, ndugu wanawake wenzangu katika ukumbi huu na watu wote kwa ujumla, itifaki imezingatiwa. Asante. Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tanzania ni yetu. We are. Nashukuru uongozi wa WPG kunipa heshima hii adhimu na kuwa mgeni rasmi leo katika shughuli hii muhimu. Kwa kweli nimefurahi na nimefarijika sana kwa kuniamini kuwa nastahili kuwa mgeni rasmi. Aidha, napongeza wazo hili la kuleta dhamira hii yenye jina la amani ya mwanamke. Katika kongamano hili tuna mengi ya kuzungumza na kuyaweka sawa linapokuja swala la amani ya mwanamke. Kila mtu anaweza kuangalia ni jinsi gani wanawake, kisha ajiulize swali moja tu, ni kitu gani kinakosesha amani ya mwanamke katika jamii? Utapata majibu mengi sana kwa swali hili. Mimi leo ninayo machache kuhusu amani ya mwanamke nitakayopenda kushirikiana nanyi wanawake wenzangu na wanajamii kwa ujumla. Kwanza kabisa, tukienda kisiasa, Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania, kifupi ni JMAT, inaendelea kuamini kwamba haki ya maridhiano kisiasa ni msingi mkubwa katika kudumisha amani ya nchi yetu. Ikumbukwe kwamba inapotoweka amani katika taifa kwa sababu ya kisiasa, madhara yake ni makubwa sana, haswa kwa mama na mtoto. Hivyo amani ya mwanamke itadumisha kwa kuchukua hatua kabambe za kujenga mazingira ya haki na maridhiano. Katika hii nimpongeze sana Rais Samia Suluhu Hassan kwa mambo mawili makubwa ambayo ni maridhiano na vyama vya upinzani na kuruhusu mikutano ya hadhara, kuruhusu bunge mubashara, kukubali mijadala ya kisiasa kwenye mitandao na midahalo pamoja na kupokea na kuanza kufanya kazi maoni ya kikosi kazi. Aidha, Mheshimiwa Rais alibuni mfumo mzuri ambao utaimarisha shughuli za kidemokrasia Tanzania kwa amani. Mfumo huu uliitwa RNNE, ambayo maana yake ni kwamba taongoza na kuendesha shughuli za kisiasa na kidemokrasia kwa maridhiano. Ili kuwe na amani ya mwanamke, ni wajibu wa taasisi mbalimbali, vyama vya siasa kutumia mfumo huu kama nyenzo ya kujiamini na kuwa wepesi kutambua na kuridhiana kwa wastahimilivu na kuwa na uvumilivu hasa wa kisiasa, kufanya mageuzi na kuacha njia zisizo na tija na hatimaye kujenga upya taifa lenye amani na maendeleo lisilowezesha watu na mitazamo ya itikadi tofauti kama kufanya kazi kwa lengo moja ambao ni maendeleo na ustawi wa taifa letu. Pili, nitazungumzia kinachoharibu amani kabisa ya mwanamke. Hapa kuna Takwimu zinazoonyesha kwamba mimba kwa watoto hasa wanafunzi wa shule za msingi na sekondari ni mwiba mkubwa sana katika amani ya mwanamke, ambayo ndio kwanza wanaanza kutengeneza hatima ya maisha yao. Watoto katika umri wa kuanzia miaka 10 mpaka 18 wanakumbwa sana na ghasia yao. Baadhi ya ghasia hii ni kufukuzwa shule, kufukuzwa majumbani, kuingia katika hatari ya vifo wakati wa kujifungua, kupata watoto wasio na msaada na malezi, na hivyo kuwa ni kiwanda cha watoto mtaani, kuongeza wimbi la makahaba na vijana wanaoingia katika vitendo kinyume na maadili yetu kama ushoga, madawa ya kulevya na usagaji. Hayo yote yanafanywa ni kwa sababu ya watoto, ni kwa sababu watoto wanapenda, hawapendi ni kuhangaika katika maisha yote wanapokuwa wameshaharibu ndoto za maisha yao. Serikali na wawekezaji waimarishe mbinu za kuwalinda watoto kwa kuwajengea mabweni na kuhakikisha ulinzi imara katika mabweni hayo. Pia JMAT inaomba shime kwa jamii yote kutambua kwamba mtoto wa mwenzio ni mtoto wako. Tuepuke ukatili na kuharibu maisha yao na tumbebe. Ni wajibu wetu sisi wazazi wote kuwabeba watoto wa mwenzako awe ni wako pia, na hapo amani itapatikana. Sisi sote ni wamoja. We are. Asante kwa kunisikiliza.
Unaangalia Al Kheri Online TV.